Kunywa pombe, kula bata, kulala nje ya kwangu.
Lakini ukienda kwa mabachela, yani bachela na muda wote hata akitembeza pikipiki wakimswata.
Yaani hata akifa.
Mbella Media, we maximize your potential.
Mimi nataka nijue swali moja. Wewe una kati ya watu waliooa na watu ambao hawajaoa, yani masingo na watu ambao wanawake, unadhani ni wakina nani wanaishi maisha ya furaha?
Kwanza hapo ukiangalia mzuri watu ambao wanaishi maisha ya furaha ni watu ambao wameoa.
Ambao wameoa. Kwa nini?
Njoo ukizingatia sana, tuanze kigezo cha kwanza. Mtu ambaye ameoa ni mara mia, yani pasenti 100 sana, ana asilimia 100 za kuitwa mwanaume.
Baba. Mwanaume.
Ukienda kwa nini anaitwa mwanaume? Kigezo cha kwanza, ashaoa. Yani amechukua jukumu la kumtoa mtoto wa watu kwao kumleta hapa. Ina maana maisha ya ule mtu yeye ndo anayabeba.
Anayabeba, okay.
Ina maana huyo tayari ni mwanaume, maana mwanaume amechukua jukumu la mwingine mtu. Unaona? Licha ya hivyo, kigezo cha pili, anaanza kuzaa.
Anaanza.
Tayari huyo anabadilisha lingine jina na kuwa baba.
Baba, okay.
Unaona? Sasa huyo mtu tayari ana majukumu ya mama pamoja na watoto. Huyo tayari tena sio mtu wa akili za chini.
Za chini.
Huyo ni mtu ambaye anaanza kufikiria maisha. Ha. Lakini ukienda kwa mabachela, yani bachela na muda wote hata akitembeza pikipiki wakimswata
Yaani hata akifa haina shida.
ana yeye akikua, yani ni kwenye msiba wake tu alikuwa na miaka, tutazungumza tu magonjwa.
Utuba sio mrefu.
Marehemu alikuwa anaitwa fulani bin fulani na aliumwa, alikuwa analewa sana, wakagombana mkibanda akakufa. Marehemu hajaacha, labda wamsaidie sana, alikuwa ni mtoto wa fulani na mama yake fulani.
Ndio amesaidiwa.
Amesaidiwa hivyo kujua ukoo wake, familia yake iliyomzaa. Lakini sasa ukifa wewe mtu ambaye una watoto, una familia, marehemu tena heshima iko nasema kwa heshima, marehemu aliacha wake ama aliacha wake na wana.
Umeoa na watoto.
Unaona? Alikuwa ni baba wa familia. Kwa hiyo alikuwa na majukumu, sijui alikuwa anasomesha wengine watoto Burundi, sijui ina maana huyo mtu anatakiwa heshima zake. Sasa ana pasenti 100 mtu mwenye ameoa kuliko hajaoa.
Ambaye hajaoa.
Maana mtu ambaye hajaoa akili zake zingekuwa ziko finyo. Yaani asikudanganye mtu ati bana mimi kwa sababu sijaoa na uwezo wa kwenda South Africa, na uwezo wa kwenda Ulaya, na uwezo wa kwenda wapi. Haya, badala ya wewe kuzunguka zunguka unakuja kukuta wenzako huko wamejaza mafamilia. Shiro bora ile uchuliwa ukiloa londa. Unakuja kukuta nilikuwa bado najitafuta bana, nilikuwa bado najitafuta. Kwa hiyo yule mwenye anaoa akwaki anajitafuta.
Anajitafuta na kwa sababu kujitafuta ni bado.
Anajitafuta. Kwa hiyo ni ujinga. Tuseme tu ambaye ameoa ana pasenti 100, na tukisema 100 tunaweza kuwa tunakosea, maana hakuna binadamu anaeneza 100 kwa 100.
Mia, mia, mia.
Tumetoa 5 na pasenti 95.
95.
Lakini bachelor zile za 20 hivi.
10.
Na 20 tu zinamtosha hizo.
20 zinamtosha. Kwa hiyo tunawaambiaje vijana ambao hawajaoa?
Vijana ambao hawajaoa bana wajitahidi waoe, maana sisi tuna fieri bana. Wao wanasemaga kwamba sio wasanii ni wa malaya. Sana sana si wasanii, sisi tunapendaga kwanza tuzae. Tukishazaa baadaye maisha ya usanii tunaishika sasa. Na kama wanataka sasa, wanataka tuwe masingo, lakini nimeoa na nimezaa, ili mradi familia yangu ijulikane kwanza ipo.
Ili utuba uwe mrefu kidogo.
Baadaye ndio tutengeneze usingo. Kama ni kuna ajali za usingo zinaanza ku. Mimi naweza nikasema kwamba mabachela ambao wanakuja kuja kuanza miaka 20 kuendelea, tuache 18 au ametoka kubalee au kama yani tuanze tu miaka 20 kupanda.
Na kuendelea.
Ukishafikisha ushakuwa tu bachela miaka 30. Wewe tena sio bachela.
Wakuangalia vizuri.
Ni mjombazi ambaye una makamo, unabaki tu kwa walawiti watoto.
Njoo mbazi. Mama wewe.
Yani wewe unatakiwa una hela, alafu wewe una miaka 30, huna mke, alafu umekaa kaa tu tena unaishi kwenu. Wewe lazima utakuwa ni mjombazi ambaye ni wa makamo, unakaa kuwalawiti watoto na kuwadanganya mishangazi. Maana akili zako tena kutongoza mabinti hapo hazitakuwepo. Lahana direct Mungu anakushushia, anasema sema ubarikiwe kwa kutongoza wake wenye watoto na ubarikiwe Kutongoza wanafunzi, na maana maisha yako mwisho wa siku
yanaharibika na ishia jela.
Kwa hiyo ukiwa kwenye miaka 20 mwisho 25 unatakiwa sasa ujitambue, bana, natakiwa nioe sasa. Kama sisi wamoja hivi tulianza utundu mapema bana. Mimi nilianza kuoa na miaka 21 bana. Tayari.
Na hivyo unaoa tu.
Mimi nilioa mara moja tu, mimi sijaoa oa tena. Mimi nilioa tu ule mmoja ndo ninaye sasa hivi.
Haya bwana.
Unajua tumaini shapatanisi unochanga.
Challenge ambayo unapitia kwa watu wengi sana. Wewe kati ya watu waliooa na watu ambao hawajaoa, unadhani wanani wanaishi maisha mazuri?
Ambao hawajaoa.
Ambao hawajaoa.
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu wako huru na maisha yao.
Huru tu ndo hicho ndo basi.
Ndo raha ya maisha, uhuru. Hivi unajua wanandoa wana uhuru? Ni kwa sababu ameshakuwa wanandoa.
Kwamba mwanandoa kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya.
Hawezi akavifanya kwa sababu ya tayari ameshakuwa kwenye ndoa.
We ukiwa bachelor unafurahiaga wakati gani
Starehe, kunywa pombe, kula bata, kulala nje ya kwangu.
Alafu haulizwi.
Alafu siulizwi chochote.
Kuna mtu pembeni anaweza kasema mimi nataka watu waliooa bwana.
Atake siende atataka. Bamu bukalilwa machumba bini.
Ah, wewe acha uongo.
Wengine wanafungiwa ndani, wengine wanachukua makapu wanaenda emea wanaume.
Serious? Ah, basi kwenye kuoa kuna mambo mengi.
Ndiyo. Na ndio maana akisema mwanangu kuu yaone, sio kwamba utaona nini, uone ndoa.
Okay. Sawa bwana.
Bella Media, we maximize your potential.